Sema nami Bwana. Hey, sema na roho yangu.
Sema, sema.
Sema nami Bwana. Sema nitasikia. Twe, sema Baba.
Sema nami Bwana, sema na roho yangu, sema nami Bwana, sema nitasikia.
Sema na roho yangu. Wewe msaada wangu Baba. Hey, yeah. Ulisema na Eliya, ukasema naye Musa,
Yeah. Oh,
ulisema na Israeli Baba, useme pia nasi Oicha.
yeah.
Baba, sema, sema na roho yangu Baba, fungua mlango wa roho yangu Baba, hey.
Sema nami Bwana, sema na roho yangu, sema nami Bwana, sema nitasikia.
Fungua madirisha ya roho yangu Baba. Hey.
Haleluya.
Nilisikia.
Mungu Baba yetu ya mbinguni, tumeshimama tena kwenye uwanja hii ya Tatangangisa ili Bwana tukusii useme nasi. E Baba, tunahitaji uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye uwanja huu ili e Mungu wetu wa mbinguni, kila nafsi iwe chini ya mamlaka yako e Baba. Ndiyo maana Yesu Kristo, enda nasi tena Bwana kwa saa ya neno lako, ili tusikie yale ambao umeandaa kwetu. Maana tunaomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Utashangilia Bwana, utashangilia Bwana, utashangilia Bwana, utashangilia Bwana. Asante sana, asante sana. Ndugu Rodriguez, utafuata wale wa ndugu ambao wanakuwa na mtu pale ili uweze kuwasaidia. Wapendwa katika Bwana, mji wa Oicha, ninawasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Pokea salamu zetu tena kwa jioni ya leo, maana tunawapenda sana. Nitakusii kama uko na kiti unaweza kukaa, kama huna kiti basi utashimama. Lakini sikia, tuko ndani ya kitabu ya Mathayo sura yake ya 11. Mathayo 11 na mstari wake ni ile ya 28 hadi ile ya 30. Unifuate kwa makini, na nyuma ya mahubiri tutaendelea na konsere yetu. Mathayo 11 na mstari wake ya 28 inasema hivi: kujeni kwangu nyinyi wote mnaosumbuka. Narejelea, kujeni kwangu nyinyi wote mnaosumbuka na wenye mzigo mzito. Narejelea, na wenye mzigo mzito. Haleluya. Nami nitawapumzisha nyinyi. Tieni nira yangu juu yenu na mfundishwe nami, kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, na mtapata raha kwa nafsi yenu. Haleluya. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Haleluya. Huyu ambaye anazungumza hapa ni Bwana wetu Yesu Kristo. Na huyu Yesu Kristo ndiye ambaye ametuita kwenye mkutano hii kwa saa za jioni katika mji huu wa Oicha, mji ambao ina historia nzuri na ina historia mbaya, mji ambao Mungu anataka kujenga sasa historia mpya juu ya mji huu wa Oicha. Huyo Yesu Kristo anasema hivi, Kujeni kwangu nyinyi wote mnaosumbuka na wenye mzigo mzito. Hii ni mwito mtakatifu ambao Yesu Kristo anatubebesha kwa jioni ya leo, ili tuweze kuita katika hii pumziko ambayo Bwana atatupumzisha. Sikia mpendwa, Yesu alipofika kwa dunia hii alikuja akakutana watu wana mizigo, na mizigo yao ilikosa wapi wataweza kuitua ili waweze kupata pumziko. Yesu kukuja kwa dunia hii hakukuja kwenye ambapo kulikuwa salama, hapana. Hakukuja mahali ambapo kulikuwa furaha, hapana. Alikuja mahali ambapo watu walingojea siku nyingi sana ili wapate pumziko. Na pumziko hii ni pumziko wa nafsi. Ni pumziko wa nafsi. Ndio maana unaona hapa kwa hiyo verse ya 29 nasema ya kwamba na nafsi yenu itapata raha. Haleluya. Mtakapopumzishwa na mimi, na nafsi yenu itapata raha. Inamaanisha ya kwamba watu walitembea ndani ya mji hawakukuwa na raha, na raha ni alama ya pumziko ambayo inatoka ndani ya moyo. Na Yesu akizungumza hapa juu ya nafsi, anajua ya kwamba kama nafsi imechoka, kama nafsi imechoka, jua ya kwamba hiyo nafsi imepoteza matumaini ya kuendelea. Sikia mpendwa ambaye uko hapa, wakati Yesu anazungumza maneno haya, kuna wale ambao hawakumjua. Lakini Yesu, Mathayo anapoandika barua hii, maneno haya ukiangalia kwa verse ya 27, anaonesha wazi ya kwamba Yesu ana mamlaka ya kupumzisha nafsi zetu. Nimepewa vitu vyote na Baba yangu, wala hakuna mtu anayejua mwana ila Baba, wala hakuna mtu anayejua Baba ila mwana, naye mwana anapendezwa kumfunulia wake. Haleluya! Yesu alipewa mamlaka yote toka mbinguni, na mamlaka hii aliipewa ili awe na uwezo ya kupumzisha watu ambao wana mizigo, ambao wamechoka katika nafsi yao. Ndio Yesu verse 27 inasema, nimepewa vitu vyote na Baba yangu. Haleluya. Wala hakuna mtu anayejua mwana. Wapendwa, Yesu Kristo Bwana wetu alipewa mamlaka yote, alipewa vitu vyote kutoka mbinguni. Lakini tatizo ya dunia, hakuna mtu ambaye alimjua mwana. Alijua ya kwamba huyu Yesu ana mamlaka. Sikia, mamlaka hii Biblia inasema ya kwamba naye mwana anapendezwa kwa kufunulia yule anayetaka. Maombi yangu jioni ya leo, acha Bwana awe msaada kwa kukufunulia uweze kujua ya kwamba mamlaka yote Yesu alipewa na Baba, na aliipewa ili tuweze kupata pumziko. Wengine wanafikiri ya kwamba alipewa mamlaka akishamaliza kazi ya Kalvari.
Wengine wanafikiri ya kwamba Yesu alitembea katika dunia hii bila mamlaka, ndiyo maana wale watu waliweza kumshika na kumtendea jeuri. Hapana, Yesu kama alikubali kutendewa jeuri, alikuwa na mamlaka, na akaambia Petro, rudisha upanga wako mahali inapokuwa, maana anayeua kwa upanga atauawa pia kwa upanga. Haujue ya kwamba nina mamlaka, ninaweza ita mbinguni initumie malaika 12 na watamaliza mambo haya. Yesu alikuwa na mamlaka hata kabla aende kwa Kalvari. Maana ni kwa Kalvari ataweka sinyatire kubwa na kusema imekwisha. Lakini sikia mpendwa, mamlaka hii aliyoyapewa, verse 27 ya hiyo Mathayo 11 nasema, nimepewa vitu vyote na Baba yangu, wala hakuna mtu anayejua mwana ila Baba, wala hakuna mtu anayejua Baba ila mwana. Kuna siri ambao yalifichama katikati ya Baba, katikati ya mwana. Baba alijua nimeachililia mamlaka juu ya huyu, na mwana alijua Baba amenipa mamlaka. Na ndiyo maana mpendwa, utumishi wa Yesu Kristo chini ya jua alitegemea sana Baba yake aliye mbinguni. Yanawezekana kwako ambayo unanisikia hapa, haijalishi mizigo gani ambayo unabeba ndani ya moyo wako, haijalishi kuchoka katika ambayo unachoka ndani yake, haijalishi machozi ambayo unalia kwa saa ya usiku na hakuna mtu ambaye anaweza panguza kilio yako. Lakini sikia, tuna Baba ambaye yuko huko mbinguni na tuna Yesu Kristo ambaye alikuja kwa dunia ili afunue uwezo na mamlaka aliyoyapewa kutoka kwa Baba ili atuunganishe. Haleluya! Mwana alijua mamlaka aliyopewa na Baba. Baba alijua mamlaka aliyoachia mwana, na Yesu Kristo anakuya kuifunua kwa wale wote ambao anawaita sasa leo ili waweze kuingia katika ushirika ya mamlaka ya mbinguni waliopewa kutoka kwa Baba. Haleluya! Ndio nasikia verse 28, nataka nikutangazie, kujeni kwangu nyinyi wote mnaosumbuka na wenye mizigo mizito, nami nitawapumzisha nyinyi. Katika dunia hii hakuna mahali ambapo tunaweza pata pumziko, wapendwa. Wengine wana dolari, lakini hizo pesa haiwape furaha ya nafsi. Wengine wana mashamba, anaweza angalia hapa hektari na hektari, anaangalia kakao. Sikia mpendwa, hata kakao haiwezi kupatia watu pumziko. Kuna masiku imepita, kakao ilipanda juu na watu wote wakasema hii ndiyo baraka. Lakini kuna siku chache ambayo imeisha, kakao ilishuka chini. Hii ambayo walifuatilia, watu waliuzisha vitu vyao, watu waliuzisha nyumba zao ili waende fanya shamba ya kakao. Wakati ilianza teremuka, pastor, nimeanguka kwenye uchungu, nikishauzisha hata parsele yangu, nikishakamata pesa kwenye banke, nikijua ya kwamba nami nitafanya biashara ya kakao, lakini sasa imeporomoka, nitalipa deni ya banke namna gani? Hakuna pumziko ndani ya vitu vya dunia hii. Hakuna pumziko ndani ya vitu vya dunia hii. Unaweza ua ndugu yako, unaweza kumupiga, unaweza choma nyumba yake, unaweza kumkatakata, lakini sikia nikuambie, haya yote haitakuletea amani, lakini itakuletea koshemar usiku na mchana. Hautalala, maana unajua ya kwamba nimeua, mikono yangu ina damu. Mtu ambaye anaweza kutupumzisha Ni huyu ambaye ametuita kwa jioni ya leo. Kujeni kwangu nyinyi wote mnaosumbuka na wenye mizigo mizito, mizito, mizigo mizito, umeyabeba siku kwa siku, kaza na kaza, umelamuka na mzigo mzito, unalala na mzigo mzito, unatembea na mzigo mzito, na mzigo huu yako ndani ya moyo wako. Kwa kukuona unafanana sawa na sisi, lakini kwa ukweli wewe ni mtumwa, maana mtumwa wa dhambi ni mtumwa tu. Haleluya! Ndio naona hapa upendo mkubwa wa Mungu kwa mwanadamu kupitia Yesu Kristo. Biblia inasema hivi, verse 29, tieni nira yenu juu yangu, mfundishwe nami, mtie mizigo yenu, masumbuko yenu juu ya Yesu Kristo, ili muweze kufundishwa na yeye, kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, na mtapata raha kwa nafsi yenu. Haleluya! Mtapata raha kwa nafsi yenu. Mpendwa, ukitaka ulale na salama, ukitaka ulale na hii utulivu wa nafsi, weka mizigo yako kwa huyo Yesu Kristo ambaye alikuja juu achukue mizigo yetu, alikuja juu achukue masumbuko yetu. Mzigo huu itakuvunja. Na wengi wako hapa ni watumwa, iko ndani ya mzigo, hapumzike, anakosa salama, anakosa mahali ya kupumzika, anaenda ongeza ingine mzigo wa pombe. Mzigo wa pombe. Ukimuona unawaza kwamba amekuwa mtu mzima, lakini kumbe ni mtu wa tabu. Wengine wanaongeza mzigo wa bangi, wengine wanaongeza mzigo ya kuua watu. Na hii ni mzigo mpendwa, hautapata pumziko wa roho, hautapata pumziko wa nafsi katika hali ya upotevu, katika hali ya mauaji. Haiwezekane hata kidogo. Hata ukamate wicha hii yote haitakupatia pumziko. Utakutana mahabari mbalimbali za kuumiza zitatokea huko na huko, lakini Biblia inasema ya kwamba mnapoleta mzigo yenu kwa Yesu Kristo, ambaye Mungu alimupa mamlaka yote, ambaye Mungu aliacha uwezo wakano wote katika mikono yake, ndipo tunaanza safari ya kupokea amani ndani ya nafsi yetu. Nafsi ya mtu ikichoka, utaona ya kwamba hata furaha inaisha. Nafsi ya mtu ikichoka, utaona hata moyo wa mtu umegonjwa. Nafsi ya mtu ikichoka, utaona hata usingizi umepotea. Nafsi ya mtu ikichoka, hata kicheko hakitakuwa midomoni, hata chakula haitakuwa tamu, kwa sababu nafsi imechoka. Ndio maana unaona hapa, kama unaweza pekua Biblia yako ndani ya Mathayo 28, kabla Yesu aweze kunyanyuka na kwenda mbinguni, alisema hivi. Yesu akakuja kwao akawaambia akisema, nimepewa mamlaka yote mbinguni. Haleluya! Hakuna hata mamlaka moja ambao yalibaki huko mbinguni. Yesu alishuka huko kwa dunia na mamlaka yote juu yapumzishe nafsi zile ambao zimechoka. Ndipo akasema, mkiwafundisha kushika maneno yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi ni pamoja nanyi siku zote za hata mwisho wa dunia. Yesu yuko pamoja nasi kwa wakati wote wa nyakati.
Huyu Yesu ambaye anaweza jua kwa wakati hii nimeumia. Huyu Yesu ambaye anaweza jua kwa wakati hii mzigo umekuwa mzito, yuko pale, yuko pale pale, anasimama, anatembea na wewe. Lakini ni wewe kujua ya kwamba nina yule aliyepewa mamlaka huko mbinguni, jina lake Yesu Kristo. Shangilia jina hii kubwa ambayo ina mamlaka juu ya mamlaka yote. Haleluya. Sasa sikia mpendwa, Yesu alipobeba hiyo yote, ndio naona anasema katika ujasiri yote ndani ya Yohane 14 verse 27 anasema ya kwamba salama yangu nimewapatia ninyi na salama yangu nimewaachia, si kama dunia inaweza kuyapana. Mpendwa, dunia inaweza pana salama, lakini hiyo salama si kama ya Yesu Kristo. Dunia inaweza kutudanganya na salama, lakini salama ya Mungu ni salama ya ajabu sana. Jioni ya leo nataka ita wale watu ambao wana mizigo, watu ambao wamelia kwa kutosha, watu ambao wanajiuliza Mungu iko wala haiko, watu ambao wanajiuliza usingizi lienda wapi, furaha imeenda wapi. Sikia mpendwa, huyu Bwana wetu Yesu Kristo aliyepewa mamlaka yote mbinguni na duniani ni Bwana wa salama. Ndiyo ambayo Biblia inasema ndani ya Isaya sura yake ya 9 na mstari wake ile ya 6 inasema ya kwamba ndani ya Isaya, kama unaweza andika wewe ambao unaandika, ukiangalia ndani ya Isaya 9 verse ya 6, Yesu anasema hivi, Nabii Isaya anasema hivi, huyo Yesu atakayezaliwa yeye ni Bwana, ni mkubwa wa salama, na salama hii ni ili nafsi yetu ipate pumziko. Hakuna mahali ambapo tutapona kama tukimbie ndani ya Yesu Kristo, Bwana wa salama yetu, mkubwa wa amani yetu, mkubwa wa kutuliza nafsi yetu, ni yeye mwenyewe tu. Na nikienda nikimaliza, nitapenda nikusomee kitabu cha Ayubu 22 na verse ile ya 21. Ayubu 22 verse ile ya 21 inasema hivi: ujue sasa Mungu, haleluya, aliyetuita kujeni kwangu ili mpate pumziko. Sasa nasema hivi, Ayubu 22 verse ya 21, ujue sasa Mungu upate kuwa na salama. Haleluya. Hivi mema yatakufikia. Haleluya. Ujue sasa nani? Jua Mungu. Na ukimjua Mungu sasa salama itakuwa pamoja nawe na mema yatakufikia. Kumjua Mungu inatuleta kuingia katika mpango wa Mungu. Ninasema kumjua Mungu inatuleta kuingia ndani ya makusudi ya Mungu. Ndio Ayubu anasema, kwa hiyo Ayubu 22 kwa verse ya 21, sasa haleluya, sasa haleluya, leo haleluya, leo haleluya, kwa saa hii haleluya, umjue sasa Mungu na salama itakufikia na mema yatakufuatilia. Ni kusema ya nini? Ya kwamba wakati tunapomsongelea Mungu na kumjua na tunampokea, hapo hapo salama ya Mungu inaanza fanya kazi ndani ya maisha yetu. Maana tumemjua Mungu, maana tumemwamini Mungu, tumesikia ya kwamba mamlaka yote Mungu aliachia Yesu Kristo. Tukimjua huyu ambaye ni Bwana wa salama, na salama itawafikia. Na Biblia inasema hata na mema itawaongezea, itawafuatilia, mema itakuwa sehemu yenu. Mpendwa ambaye uko hapa, ni kweli haulale, ni kweli watu wamekuona mtu wa chini, ni kweli Nyumba yako ililunguzwa, ndugu zako wamekufa. Tumepata ushuhuda mengi hapa, maushuhuda ya kwamba mtu amebaki peke yake ndani ya jamaa, baba, mama, wa ndugu wameuawa kwa upanga, na pengine haukuona hata maiti, na pengine maiti hata haikupata msaada ya mtu kuyazika, ikapotea huko kwa msitu, nyama za pori zikakula. Lakini hii isikuvunje moyo, kwa sababu Biblia inasema wale wanaokufa katika Bwana wana uzima wa milele. Haleluya! Haijalishe walizikwa namna gani, haijalishe wakuzikwa, lakini wewe usikufe, maana matumaini ni kwa wale ambao wanaoishi ili waendelee na maisha. Sasa Ayubu anasema umjue Mungu ili salama ikujie na mema yatakufuata. Hii ni maneno ya Ayubu kutoka maandiko matakatifu, ambaye anatuita tumjue Mungu ili mema na salama iwe sehemu yetu. Yanawezekana. Maoni jio zinaweza kuja hapa, zitakusaidia kwa sehemu ya nje, lakini haitagusa nafsi yako, ili nafsi ipate salama, ili nafsi ipate amani, ili nafsi ipate raha, upumzishwe. Umjue sasa Mungu. Umjue Mungu huu aliyekuumba kwa mfano wake, aliyekuumba kwa sura yake. Hii ilikuwa upendo mkubwa ya Mungu. Na nina Biblia ambayo niliandika maandiko haya kutoka Biblia ya Zanzibar, maana niliona Swahili yetu ya Kongo iliishukisha kidogo, lakini nitakusomea kisha ndugu Rodrigue atafika hapa. Leo nyinyi watoto ambaye mko hapa, nanyi tutawaombea, maana Biblia inasema mumjue sasa Mungu ili muone salama ya Bwana na neema iwafate katika maisha yenu. Bado ninyi mungali hai, mnahitaji kulindwa na Mungu huu. Biblia ya Zanzibar, kama unakuwa na Biblia yako, hata Swahili Kongo ya Kifaransa Louis Segond, unaweza soma ndani ya Petro ya kwanza sura yake ile ya 5 na mstari wake ni ile ya 6 na ile ya 7. Petro ya kwanza 5, 6, 7. Ninaisoma kwa Swahili ya Zanzibar ya Tanzania, na niliandika kwenye karatasi hii, lakini ni yale ambayo mnakuwa nayo. Nilifurahia sana mtafsiri wa Swahili ya Zanzibar. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Haleluya. Nyenyekeeni chini ya mikono ya Mungu ulio hodari. Hodari ni kusema iliyo na nguvu. Hodari ni kusema ina uwezo. Hiyo mkono wa Mungu ambaye anataka kutuita saa hii ili tuweze kwenda katika nyenyekevu, tunyenyekee katika kujishusha. Sawa vile Ayubu alisema tumjue Mungu, huyu anasema basi. Na mtu akianza na neno basi, maana anaweka nukta, maana anasema hii ndio neno la mwisho, maana anasema hii ndio nastahili kwenda ndani yake. Maana anasema basi nyenyekeeni chini ya mikono wa Mungu ulio hodari. Anatuita kujiachilia sasa chini ya mkono huu iliyotuita, kujeni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha ili nafsi yenu ipate raha. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati yake. Haleluya. Neno kuwakweza inataka kusema ili awasaidie kwa wakati ambayo Bwana ameona ya kwamba hii ni leo ya kusaidia hawa watu. Haleluya. Wapendwa, haijalishi kwenye unapitia, mimi ninakuja na neno la imani.
Na neno hii ni mwito ya pumziko. Na neno hii ni kwamba kuna mtu aliyepewa mamlaka mbinguni, jina lake Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, aliyekufa na akafufuka. Mamlaka hii haikuishia kwa dunia, mamlaka hii ilienda hata kaburini, mamlaka hii ilitoka kaburini na Yesu Kristo akasimama kama shujaa. Na ndiyo akasema ya kwamba msiogope, nimepewa mamlaka yote mbinguni, kwendeni mkafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Kama niko hapa ni juu, ninatembea ndani ya mamlaka hii ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyetutuma ili tukuja tutunze nafsi zenu na kuambia bado tumaini ngali. Ndiye anasema hivi, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Wakati ni leo, hakuna wakati ingine. Hii ndiyo wakati, maana Paulo anasema imani inakuja kwa kusikia, na ni kwa kusikia neno la Mungu peke yake ndio inaweza kutuinua ili tupokee mkono wa Mungu juu ya maisha yetu. Na versi ya 7 anasema, huku mkimtwika yeye fadha zenu yote, huku mkimtwika yeye fadha zenu zote. Neno kutwika Mungu fadha zetu, hiyo fadha ndiyo nini? Ndiyo mzigo ambao tunakuwa nayo, ndiyo mahitaji tunakuwa nayo. Biblia inasema tunaponyenyekea huko tunaenda kumtwika fadha zetu zote. Kia nioneshe watu gizi wanatwikaka vitu. Weka Biblia yako pale. Kwa mfano, huyu ndugu njoo Mungu kwa mfano. Na wakati wanasema huko tunaponyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ni mkono yenye nguvu. Fanya kwanza hivi. Aha. Uko na mkono yenye nguvu kweli. Kangu ni kadogo kadogo, hafu nikakachia hapa katakuwa kadogo tena sana. Angalia yake na yangu, yake iko kubwa sana. Angalia kifua yake. Huyu Mungu kwa ajabu. Kapara. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu. Mkono wa kuume iko wapi? Alafu ninakia ninanyenyekea. Maana yake nini? Ninakuya kwenye kuna mkono ya nguvu, ili aweze akweze, aweze kwa wakati wake kuwainua nyinyi, ili awakweze kwa wakati wake, ili atunyunyue. Hiyo mkono pema ni nyangula. Sasa hiyo mkono na nyangula inaninyangula wakati ambapo nina magumu, nilikuwa shuka, maana ninashindwa ndani ya maisha na ninalia ndani ya maisha. Alafu sasa mkono hii ya nguvu ya Mungu inakuya kutunyanyua, kutukweza, kutushimamisha ili tusibakie ndani ya maombolezo. Wicha sikia, bakia pale. Wicha sikia, sema alo. Sikia basi Wicha. Ni miaka mingi Wicha imeteswa. Ni miaka mingi habari ya Wicha imeenda ndani ya matelefone ya watu kwa njia vibaya, hapana kwa njia nzuri. Tumeona mamaiti na mamaiti na mamaiti, maiti ambayo haina adabu yote. Unatafungua hivi tena unafunga juu unashtuka. Lakini sikia, wakati ambapo mnapitia mateso haya, Biblia inasema tukuje chini ya mkono wa Bwana katika hali ya kushushwa kwetu, ili aweze kutukweza, kweza mimi, kweza Wicha, kweza Wicha. Haleluya, aweze kutusimamisha tusibakie pale ndani ya maombolezo. Lakini anaongeza verse ya 7 inasema, huku mkimtwika yeye fadha zenu zote, kwa maana yeye hushughulisha sana na mambo yenu. Hushughulisha sana na mambo yenu. Nata explique kisha niachie microphone.
Huyu Bwana ametutwika, ametutosha, ametukweza, kutushimamisha. Alafu sasa akishatushimamisha hataki tubakie debu. Angalia huku ndugu, anataka sasa tumutwike yeye faza zetu. Kutwika Mungu faza zetu ama kumwachia masumbuko yetu. Swahili nasema ya Kongo kumwachia masumbuko yetu, lakini Swahili ya Tanzania inasema kumtwika hizo faza zetu, hizo masumbuko yetu. Mavumbi akatukweza tukashimama, na baadaye pamoja na hii mzigo wangu simupatie yeye. Kamata mkono kupana hivi na ninamwachia, ndiyo kusema kumtwika yeye faza zetu. Tunaenda kwa Mungu katika hali ya unyenyekevu, bupomba bunaisha, na yeye mwenyewe atushimamishe. Na baada ya kutushimamisha, maana na mkono wa nguvu tunamtwika, tunamtupia, tunamwachia kila kitu, lakini hatushiriki kwa kumpatia mzigo, tunamwachia ili yeye sasa fanye nini? Kwa maana yeye ushughulisha sana kwa mambo yenu. Neno ushughulisha sana kwa mambo yetu, nataka kusema nini? Inataka kusema ya kwamba anasumbukia, anatujali, anafuatilia kila kitu ambayo kinahitajika na kifuatilia. Wewe unaweza sahau, lakini tayari ulimeshamwachia mzigo wako. Huyu ambaye alituita kujeni kwenu nyinyi nyote mnaolemewa na mizigo ili niweze kuwapumzisha. Leo maombi yangu kwa Oicha, tutamtwika Mungu hii masakre ya Oicha, tutamtwika Mungu hii masumbuko ya Oicha, tutamtwika Mungu hiyo mizigo ya machozi ya Oicha. Lakini njia ya kwanza, Ayubu alisema umjue Mungu nao utapata salama na mema yataendelea na wewe. Ndio maana naachia ndugu yangu, tunatumika katika kazi ya kupokezana huduma ili aweze kutuita mbele ya Bwana. Na wakati mtakapofika hapa, jueni ya kwamba itakuwa na muda wa maombi mbili ama tatu leo. Ya kwanza naita watoto ambao wanataka kutwika Mungu mizigo yao. Wangapi wanaamini ya kwamba watoto ndani ya wakati ya vita wanaharibisha akili yao? Mnaamini hiyo? Hivi watoto tutawaita nao leo, tutawaombea, maana ufalme wa Mungu ni yenu pia. Nyuma ya hawa wataita wale ambao wana mizigo. Watoto watazongea, wataenda sehemu fulani, wanaita wenye kuwa na mizigo mizito, wenye ambao wanasema shie njo tuliletaka wengine, tulifanyaka nini? Mtakuya tunaomba na nyie, na kisha tutaweza kufanya nini? Kuweza sasa kumshukuru Mungu. Tangazo ni hii kabla haite watu. Kesho kama uko mwalimu wa masomo, uko mtoto wa masomo secondaire, primaire, mzazi, kesho leta watoto yako saa 8 ili tuombee mwaka isiwe mwaka ya magreve na magreve, ili watoto wetu wapate neema. Kesho saa 8 kamili tuma mtoto yako hapa ambaye niko ndani ya école primaire, ndani ya école secondaire. Tuache Oicha katika mikono ya Mungu. Na walimu mtakuya, uko mwalimu saa ingine unalia mshahara, mshahara ya kweli iko huko juu, mahali ambapo Daudi alisema nitanyanyua macho yangu, msaada wangu utatoka wapi? Itatoka juu kwa Baba. Unaweza fanya greve, ndiyo ni sheria yako, lakini jua hao watoto wako victime kwa guerre, wako victime kwa massacre, wako victime tena unataka wa prive masomo. Tutaambia Mungu wa mbinguni aguse mioyo ya wakubwa wa nchi, wakumbuke hata walimu. Twende kwa maombi pamoja na ndugu akiita wa ndugu. Asante.
Chapie Bwana makofi mazuri. Haleluya! Haleluya! Nani amebarikiwa apepee? Naona sote tumebarikiwa. Tulete mizigo yetu kwa nani?
Kwa Yesu. Na jina la Yobu katika Biblia likitajwa linamaanishaka tu mara moya tentation, magumu, mateso. Lakini ni huyu Yobu ametuambia tumjue Mungu. Mimi nataka kuleta mfano kabla nikuite tuombe. Mimi naita watoto wawili wapande hapa juu, wawili tu. Wenye iko suple kwa watoto wawili wakimbie. Merci. Tuwachapie makofi hao watoto. Wakuraje wapande huku juu. Hii mfano uifate kwa makini kwa sababu itakusaidia kwa kufahamu kitu fulani. Hao watoto wawili wamesimama hapa. Huyu hapa tunamkamata kama ni mtoto wangu ambaye nilizaa. Na huyu hapa ninamkamata kama mtoto minamkuta kubarabara. Haiko mie njo nilimzaa, lakini iko ndani ya besoin. Na mtoto wangu ananiambia sina stilo kumasomo. Papa, nipatie stilo. Nipatie ama franga ya kununua stilo. Mara moja na huyu anasema hapana, na mie mimi nasikia njaa, nisaidie ninunue benye. Niko tu na 1000 francs yenye mie niko nayo, nitaipatia nani kwa hawa watu wawili? Wa wapi? Wengine wanasema wanjala, kwa sababu wamama wanasema wanjala kwa sababu wamama yuko na huruma sana. Na wengine wanasema mtoto yako. Lakini mie nataka kuambia kitu ambacho ni kweli na ni hakika, na vile njo Mungu anafunctionaka. Kama niko na 1000 francs, kuko mtoto mwenye iko na njala na huyu anaomba biki, nitaipatia kwanza huyu wa njala ili aishi. Lakini kama hao watoto wawili wote biko na njala, niko na benye moya, nitaipatia nani? Nitaipatia wangu. Haleluya. Kwa nini nitaipatia mtoto wangu? Huyu ni droit yake. Haleluya. Iko na pouvoir ya kuniomba ile benye. Lakini huyu iko faveur. Haleluya. Alors, ndani ya maombi yenye tunaombaka kila siku, Mungu anapatiaka watu wengine juu ya faveur, waishi tu, usikufe. Lakini kuna wa ayant droit, jo wale wana ambao wameita wana wa Mungu. Watoto mrudie. Merci, mukuye, mwende nunua benye, mukuye. Ilikuwa mfano, na hii mfano itakupeleka ndani ya kitabu kia Yohane 1:12 ambayo inasema wote waliompokea aliwapa uwezo ya kuwa wanani? Wana wa Mungu. Alors, kuko maombi yengine unaiombaka kwa sababu hauyakuwa mwana wa Mungu, njo inacheka auonake resultat. Hauyaitwa mwana wa Mungu. Kama Mungu anashibiaka yengine ni faveur. Uko tu sa mtu mumaibobo mwenye iko naomba omba anakusaidia juu vivre, parce sababu Mungu iko Mungu wa miséricorde. Na kama unaishi mpaka leo ni kwa sababu iko tu faveur, lakini hauyakuwa mwana wa Mungu. Kabla tuingie maombi, inabidi ujihakikishe kama ushaka kuwa mwana wa Mungu. Eske ushaka kuwa mwana wa Mungu kweli? Ama uko ya droit ama uko ndani ya faveur ya Mungu? Kwa sababu pia maombi ya wenye dhambi ni kelele mbele ya Mungu, ni machukizo mbele ya Mungu. Tusifanye hapa machukizo. Ndiyo maana mpendwa katika Bwana, atafadhali sana, atafadhali sana, kabla tuite watoto, nilitaka yule mwenye anaangalia mu maisha yake, Hajakuwa mwana wa Mungu, usikie fanya hapa maombi matralala na Mungu hata kujibu kwa sababu hauyakuwa ayant droit. Akikujibu iko tu miséricorde, lakini hauyakuwa mwana. Kwa maana wote waliompokea aliwapa uwezo ya kuwa wana wa Mungu. Na kama mtoto anaomba babake anampatiaka, chapia Yesu makofi. Ndiyo maana maombi ya kwanza itakuwa ya kufanya watu kuwa wana wa Mungu. Tutasimama juu sote, tutasimama kwa miguu kwa sababu tuanje haya maombi, tusimame sote kabisa. Na hapa mimi nawapatia une minute ya silence. Kila mtu achunguze mu maisha yake. Eske je nishaka kuwa mwana wa Mungu? Kwa sababu kila mwana anafananaka papa yake. Eske tabia yako ile inafanana Mungu? Mwenendo wako inafanana Mungu? Maisha yako, eske umekuwa mwana wa Mungu kweli? Gishi unajionaka umekuwa mwana wa Mungu kweli? Hii ndio maswali utaanza kujiswali. Anja kuchunguza na kuangalia vizuri sana maisha yako. Je, nimekuwa mwana wa Mungu? Kwa sababu tunataka kuanza hapa intercession, maombi ya kuombea mizigo. Lakini kabla tuianze, pardon, anja ingia mfamie ya wana wa Mungu. Na kukuwa mwana wa Mungu ni hapa hapa tu. Leo, leo. Sema leo, leo. Leo. Hakika hapa leo tutakuwa wana wa Mungu. Ninakuachia une minute uweze kujisikiliza. Anja kuangalia maisha yako. Je, nimekuwa mwana wa Mungu? Si mtoto anafananaka baba yake. Je, nimefanana baba? Nimefanana baba yangu? Mwenendo wangu umefanana baba? Tabia yangu eski inafanana baba? Une minute. Anja kuwaza, anja kukumbuka. Je, nimeitwa mwana ama niko maibobo tu? Mungu anijue hata kwa sababu niko mfanya dhambi. Anja angalia miruare ya maisha yako. Kamata miruare ya maisha yako. Wewe ndio unajua siri zako za roho. Na zamiri yako ni polisi. Unaweza kudanganya watu wote lakini hauwezi danganya zamiri yako. Haleluya. Nadhani umepata jibu kama uko nani. Wewe peke umejipoze question. Nataka ufunge macho yako. Kwa sababu hii haiko wakati ya distraction. Usiangalie huyu ni nani. Kama umejikuta hauko mwana wa Mungu ama ungali naishi maisha haimupendezi Mungu, na wewe peke unaangalia maisha yako iko na madute ndani, inua mkono yako kuume juu, mkono ya droite. Merci kwa kuinua mkono yako ya droite, kwa sababu pengine maombi yako haisikilikake kwa sababu hauyakuwa mwana. Alo, hapa leo neema ya Mungu iko hapa. Mungu anataka kubadilisha maisha yako, utoke mubumaibobo uitwe mwana wa Mungu. Alikuja kwa wengine, lakini wengine walimkataa. Lakini wale waliompokea aliwapa uwezo wa kuona Mungu. Wewe haukatai, unasumba mkono yako ya droite. Mkono ya droite ni ya kuprêter serment, ya kusema Bwana, mimi nataka kuingia mfamie yako Yesu. Mimi nataka kuingia mfamie ya Mungu. Jambo la pili, sogelea Mungu. Utakuja pole pole, unaingia ndani ya kamba na tutaomba pamoja nao. Wa protokole musumbe kamba, watu wote ambao wanainua mikono juu wakuje waombewe, waombewe hapa mbele. Sogea hapa mbele pole pole. Watoto tutawaombea baada ya hawa watu, na mutapita mbele. Watu wakubwa wote ambao wamesumba mkono mupite mbele. Nitakuwa niko naimba hii wimbo pole pole, na huku natembea, huko naingia mfamie ya Roi des Rois, huko naingia mfalme ya Roi des Rois. Ndio maana nataka tuimbe hii wimbo ambao unasema mapendezi ya dunia sitamani.
Waimbaji wa La Merveille watapanda juu. Twende. Ya dunia. Teknike mtufungulie piano.
Sitamani tena,
Hallelujah.
ninaacha yote Yesu, nifanane nawe,
Eh Baba, nifanane, nifanane,
nifanane nawe Yesu, au nyumbani au popote, kila siku ya maisha nifanane nawe,
kila siku isha, nifanane, nifanane,
nifanane nawe Yesu, au nyumbani au popote, kila siku ya maisha nifanane nawe.
hao nyumbani kila siku nifanane,
Toka hapa kwenda mbingu, Mukombozi wangu, nisikie neno vema, nifanane nawe,
sikie neno, nifanane, nifanane, nifanane nawe Yesu, hao nyumbani
nifanane nawe Yesu, au nyumbani au popote, kila siku ya maisha nifanane nawe,
kila siku nifanane, nifanane,
nifanane nawe Yesu, au nyumbani au popote, kila siku ya maisha nifanane nawe,
hao nyumbani, hao kila siku nifanane. Inua mikono yako mbili juu. Oh, nifanane
nifanane nawe Yesu, au nyumbani au popote, kila siku ya maisha nifanane nawe.
nawe hao nyumbani, hao kila siku ya maisha nifanane. Pendwa katika Bwana, utabakia mikono yako iko juu. Mchungaji iko nataka kukuingiza maombi ya kukuadopte mfamie ya Mungu. Tangu sasa utaitwa mwana wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anataka kubeba mu maombi ambayo itakutosha mu maibobo na kuingisha mfamie royal, familia ya Yesu Kristo. Utafata ile maombi pamoja na mchungaji.
Tarudilia maombi haya ambayo tunaomba. Nyinyi ambaye mko hapa, inaweza wezekana na kule nyuma ukupata nafasi ya kufika, lakini unataka umfanane Yesu Kristo, nao utarudilia maombi haya. Tafunga macho na tunaenda mbele ya Mungu. Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninakushukuru
ninakushukuru
maana uliniumba kwa mfano wako,
maana uliniumba kwa mfano wako,
kwa sura yako, ili nikae na wewe milele,
kwa sura yako, ili nikae na wewe milele,
ili nitawale ulivyoumba.
ili nitawale ulivyoumba.
Lakini maovu yangu yamenitenga na uwezo wako,
Lakini maovu yamenitenga na uwezo wako,
yalinitenga na upendo wako.
yalinitenga na upendo wako.
Leo nimesikia neno lako ya kwamba nikikujua nitapata salama.
Leo nimesikia neno lako Na kama nikikujua nitapata salama.
Nikikujua nitakuwa na furaha.
Nikikujua nitakuwa na furaha.
Nitaitwa mwana wa Mungu.
Nitaitwa mwana wa Mungu.
Leo nimekukubali Yesu Kristo.
Leo nimekukubali Yesu.
Nataka Yesu Kristo utawale maisha yangu, uongoze maisha yangu.
Nataka Yesu Kristo utawale maisha yangu, uongoze maisha yangu.
Maisha yangu ninaitoa kwako, uitawale Bwana.
Maisha yangu ninaitoa kwako, uitawale Bwana.
Ndiyo maana Yesu ninakuja nikinyenyekea kwenye mkono wa nguvu yako, kwenye mkono wa hodari yako.
Ndiyo maana Yesu nakuja nikinyenyekea kwenye mkono wa nguvu wako, kwenye mkono ya hodari wako, unisamehe, unisamehe, unisamehe.
Unisamehe, unisamehe, unisamehe. Nilishindwa, nilishindwa, nimepotea.
Nilishindwa, nilishindwa, nimepotea.
Leo ninakuja Bwana, nisamehe Bwana,
Leo ninakuja Bwana, nisamehe Bwana,
unikubali Bwana,
unikubali Bwana,
usinihesabu sawa na dhambi zangu,
usinihesabu sawa na dhambi zangu,
lakini unihesabu na rehema zako,
unihesabu na rehema zako,
unihesabu na upendo wako.
unihesabu na upendo wako.
Nimesikia ya kwamba ni Yesu Kristo tu ndiye Bwana na Mwokozi ya maisha mwanadamu, nami nimemkubali leo awe Bwana na Mwokozi ya maisha yangu, aniongoze, anitawale, maana mimi si tena wa dunia,
Umesikia kwamba ni Yesu Kristo tu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha ya wanadamu, na mimi nimemkubali leo awe Bwana na Mwokozi ya maisha yangu, aniongoze, anitawale, maana mimi si tena wa dunia, mimi ni wa Yesu Kristo.
mimi ni wa Yesu Kristo. Asante Yesu kwa kunikubali.
Asante Yesu kwa kunikubali.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Asante Yesu kwa kunisamehe.
Asante Yesu kwa kuachilia nguvu zako juu yangu.
Asante Yesu kwa kuachilia nguvu zako juu yangu.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Leo mimi ni mwana wako.
Leo ni mimi mwana.
Nimekataa maisha ya zamani.
Nimekataa maisha ya zamani.
Sitaishi tena zamani.
Sitaishi tena zamani.
Nitaishi leo pamoja na wewe Yesu.
Nimeishi leo pamoja na wewe Yesu.
Nitakuombea sasa. Mungu wa mbinguni, ninainua mkono wangu mbele yako Yesu Kristo. Hii ni mapenzi yako, kwa maana kuna furaha wakati nafsi moja inaporudi kwako. Baba, pokea hawa ndugu zangu, wa dada zangu, wa mama zangu, wadogo yangu, watoto yangu ambao wamekuja ili watengeneze maisha yao pamoja na wewe, ili wakupatie maisha yao uyatawale na kuyaongoza. Asante Yesu Kristo, maana umesema hakuna mtu anaweza kuja kwako na ukamwache nje. Baba, ninaamini leo mbinguni kuna furaha kwa sababu kuna nafsi inayokurudilia. E Baba, asante kwa usamaha wako. Ndio maana ninaomba Roho Mtakatifu aendelee kutawala maisha ya wandugu hapa. Roho yako Mtakatifu aendelee kupata nafasi ya kuendelea kuwaimarisha. Bwana, usikubali kuwaacha, maana ukiwaacha wataangamia. Roho Mtakatifu uwe msaada kwao kwa wakati wowote ya mahitaji yao. Roho Mtakatifu uwajaze na nguvu zako ili wao washindi siku kwa siku. Haleluya. Baba, tunasema asante. Tunasema asante. Utainua mkono wako wewe ambaye uko hapa, tuimbe tenzi kastrofe kadogo tu. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Twasema asante na kundi yote. Sema asante na nyinyi wote kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
Kwa maana
Fadhili zako zadumu milele na milele. Tutashangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana tafadhali.
haleluya.
Shangilia Bwana kwa fadhili zake zinazodumu milele na milele. Shangilia Bwana, haleluya, haleluya.
Amen. Musikie, tunataka kuingia mu intercession, tunataka kuingia ndani ya maombi sasa, lakini tunafanya hivi, wale waongozi wa affermisseur mutagabulie aba ile mapapie waende nazo, watazikomplete.
Oh, asante sana.
Tafuta mtoto mwanajua kuandika vizuri, atazikomplete na wanaziandika. Baadaye tutakuwa na nyie siku ya kwanza. Unajua kuingia ndani ya familia ya mfalme inaomba uishi kifalme. Ifo ujue namna gani utaweza kuishi. Siku ya kwanza asubuhi pale ukanisa tutakufundisha. Haijalishi kwa kanisa gani, hatukwambie uhamie pale ukanisa, pana. Ni kukufundisha namna gani utaishi juu ya kudekole maisha yako ya mupya ambayo engagement umekamata. Gizi hatuna wakati, watabagabulia ile mapapie, muende nazo na mutarudia nazo tu tuweze kubakia nazo na mutajikomplete. Tutaendelea kuwaombea wakati tutabakia na madetail na mahali mmetoka na majina zenu, tutaendelea kuwaombea. Alors mutaenda polepole, kuna mtu ataanza wagabulia mapapie pale, na tutamaliza kuombea watoto, tunarudia hapa, tunakuya achia Yesu sasa mizigo yetu, maprobleme zote zinatusumbuaka. Tunataka kuingia ndani ya intercession, ndani ya adoration, ndani ya kuvunja mipango ya shetani. Tutaombea pia inji, tutaombea maisha yako, ya jamaa yako. Alors tuanze enda polepole ili tuende kupokea ile makartasi. Alors tutaenda na watoto wiko na kuja, tunaomba pamoja nao. Yesu anapenda watoto, ni Yesu,
Niye Yesu alikufa kwa msalaba kuondoa makosa.
Yesu wenye
Yesu anapenda watu.
watoto wote wenye biko mu masomo.
Nani anapenda? Nani anapenda watoto?
Mama kama uko na bebe kuya naye, naye tutamuombea,
Ndiye Yesu, ndiye Yesu alikufa kwa msalaba kuondoa makosa.
tutamuombea asikuwe na gonjwa gonjwa, tutamuombea Mungu amuprotege.
Yesu anapenda watu.
Oh, huyu Yesu, Yesu ana,
Yesu anapenda watoto.
oh Yesu,
Ndiye Yesu, ndiye Yesu alikufa kwa msalaba kuondoa makosa.
Yesu.
Yesu anapenda watu.
Tushame mikono watoto. Yesu anapenda sana.
Nani? Yesu anapenda watoto.
Piga mikono juu hivi. Yesu,
Ndiye Yesu alikufa kwa msalaba kuondoa makosa. Yesu anapenda watu.
huyu Yesu, Yesu anapenda watu.
Yesu anapenda watoto.
Oh Yesu,
Ndiye Yesu, ndiye Yesu alikufa kwa msalaba kuondoa makosa.
Yesu, oh
Yesu anapenda watoto.
Piga mikono bien.
Tushangilie juu ya watoto. Penda watoto.
Yesu anapenda.
Ndiye Yesu, ndiye Yesu alikufa kwa msalaba kuondoa makosa.
Alikufa kwa
Yesu anapenda watoto.
Sasa naona wengine wameingia, wamama wamekuja na watoto. Sasa tunataka kuwaongoza ndani ya maombi pamoja na baba atawaongoza ndani ya maombi.
Watoto ambaye mko hapa msikie. Biblia inasema Yesu anapenda watoto. Haleluya. Maana alisema siku moja, acheni watoto waje kwangu, maana ufalme wa Mungu unawafanana. Ndio maana nyinyi watoto ambaye mko hapa, unaweza na wewe kumpatia Yesu maisha yako. Hata ukiwa mtoto unaweza ambia Yesu, tawala maisha yangu, na Yesu ataitawala. Alitawala maisha ya watoto wengi na wale watoto wakamtumikia. Ndiyo maana nyinyi watoto ambaye mko hapa, utarudilia maombi haya, kisha nitaomba maombi ya baraka juu yenu. Funga macho yako mtoto ambao umekuja hapa juu, Bwana Yesu akukutane na wewe. Utarudilia maombi haya ukisema, Bwana Yesu, ninakushukuru, nimekuja kwako, nataka utawale maisha yangu, nataka utawale maisha ya utoto wangu, niwe mfano bora, niwe baraka, uniongoze Yesu Kristo. Ndiyo maana Yesu Kristo, ninakupa maisha yangu, uiongoze, niwe mali yako, nitembee na wewe, nikilala nilale na wewe, nikiamuka niamuke na wewe, nikienda shule niende na wewe. Yesu Kristo, unisaidie niwe tofauti na watoto wasiokujua. Ninaombea jamaa langu, ninaombea baba yangu, ninaombea mama yangu, na Bwana uwatawale. Asante Yesu Kristo, maana unatupenda sisi watoto. Asante Yesu Kristo, maana tutaanza kukutumikia, tutakuwa watiifu kwa wazazi wetu, tutapenda wazazi wetu, tutapenda na wandugu zetu, tutapenda na nchi yetu, ili wewe utawale nchi hii. Mungu Baba wa mbinguni, naombea watoto sasa katika mikono yako. Wewe ambao unapenda watoto Bwana, wamekuja kwako. Tumewaelekeza katika maombi ya toba, maombi ya kukupokea, maombi Bwana ya kujua ya kwamba unawapenda, maombi ya kujua ya kwamba wewe ni Bwana wao, unaweza waongoza. E Baba. Baba, tunawaonesha pia juu ya nchi yetu. E Baba, wache watoto hao wapende nchi hii, maana hii ni urithi wao. Siku za kesho ni wao wataongoza nchi hii. Uwalinde na mabaya yote Baba, uwalinde na uchafu yote Baba, uwalinde Bwana na kila kitu ambayo Weza kutafuta kuharibisha maisha yao. Tunakataa nguvu za kishirikina isitawale watoto hawa. Tunakataa nguvu za nyumba zile za wachawi isitawale watoto hawa Baba. Tunakataa Bwana maisha ya uyatima isiendelee kuwatawala Baba. Wache waone Bwana wazazi wao, waone siku zao, watembee na wewe Bwana. Uwabariki e Mungu wangu wa mbinguni. Fungua akili zao, fungua akili yao, fungua Bwana macho yao, fungua masikio yao, fungua nguvu zao zikutumikie kwa siku ya kesho Baba. Ninawatoa wakfu kwako Baba, wawe wako e Mungu, uwaongoze, uwabariki, bariki wazazi wao, bariki jamaa zao, bariki wa ndugu zao, waone baraka kutoka watoto hawa, maana ninakuomba ni katika jina la Bwana wangu Yesu Kristo, amen.
Amen, amen.
Shangilia Bwana, shangilia Bwana.
Sasa watoto, tutapita hapa hivi, tunaenda hapa nyuma.
Asante sana.
Kuna mtu mmoja ataongea na nyie pale. Muende pale nyuma.
Kisha mtarudia mkonser.
Asante sana, muende pole pole. Sasa mpendwa, tunataka fanya hivi. Wakati mtumishi wa Mungu alikuwa anatuambia ya kwamba hii Zaburi ambayo inasema hivi ya 121, nitayanyanyua macho yangu
Amen. Amen.
kwa milima,
Watoto msipotee, msipotee.
kusaidia kwangu kutatoka wapi?
Watoto msipotee, nyuma ya kusumulia mnarudia kwenye wazazi.
Ndiyo maana mpendwa katika Bwana,
Karibu combien de secondes abime
kwa hii wakati tunataka kuomba.
kuletele makaratasi juu watu biko na sana.
Mimi najua uko na maproblem yenye inasumbuaka maisha yako. Sijue kama ni probleme gani. Kuna watu wengine wamekata tumaini. Mwingine alituambia amerate kujiua defwa sababu aonake maana yake ya kuishi. Mpendwa katika Bwana, tunataka kuomba pamoja na wewe. Kuna wengine wanasema hivi, ametafuta Bwana, haiko Bwana njoo anamtafuta. Yeye ametafuta Bwana amemkosa. Na amependa aolewe, imeshindikana. Na mpaka amejiona wa bure, anajiuliza, Mungu ni kwako nini? Nini njoo inaacha mimi nakuwa hivi? Kuna watu wengine ambao mfamie yabo hamuya tokaka mtu mwenye anapata diploma. Hamuya kuwaka mtu mwenye anapata diploma. Hamuya kuwaka mtu mwenye anaolewa. Washangazi walizaliaka kunyumba, wanakaa
Nenda kupokea neema ya Bwana inapotembea, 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 inapotembea.
katika jina la Yesu.
Watumishi tunaingia kwenye watu, tunaambia Mungu akutane nao, tunaambia Mungu akutane nao, Mungu aguse roho zao, Mungu aguse nafsi zao, Mungu afungue maisha yao.
Watumishi wa Mungu, muingie katikati ya watu, muanze kuwaombea.
Twende kwa hali ya maombi, usinyamaze kimya. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, tunaamini damu yako, tunaamini wako, tunaamini nguvu zako.
Kuna watu ambao Mungu atagusa.
Enda Baba kutukuza jina lako, enda Baba kutukuza ufalme wako.
Uwezo na nguvu za Mungu, uwezo na nguvu za Mungu, mamlaka na uwezo wa Mungu, vunja laana,
Wewe uliye Mungu, umesema tutakapokuita wewe utatuweka huru. Tunaombea wote wanaokuwa hapa, tukiachililia neema yako, tukiachililia uwezo wako, tukiachililia mamlaka yako kutembea nao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, shusha moto, shusha mamlaka, shusha mamlaka. Hey, hey,
Feu, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Yekanta rabababa, ribababababababa, shenterebo.
Shusha moto, gusa Bwana, gusa Bwana, gusa Bwana, gusa, gusa, gusa,
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
gusa, gusa, katika jina la Yesu. Na wewe kule kwenye huko nyuma, anza kuomba.
Anja kuomba, anja kuomba. Hata uko kule nje ya kamba, anja kujiombea. Anja kujiombea, ombea maisha yako. Ombea maisha yako. Anja kuombea maisha yako. Acha kureve, acha kureve. Funga macho yako. Anja kujiombea. Anja kuinulia Yesu ile mahitaji yako. Anja kuinulia Yesu zile maprobleme yako. Anja kuinua Yesu. Anja kuinua Yesu na umutape na umwambie anaweza yote. Haleluya. Unaweza, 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 e Mwokozi. Unaweza, e Mwokozi. Unaweza, unaweza Baba, unaweza Bwana, e Mwokozi, Mwokozi wangu, unaweza, e Mwokozi. Oh, unaweza Baba. Watumishi wa Mungu, msaidie huyu mama, msaidie huyu mama hapa. Watumishi wa Mungu, mkisaidia huyu mama. Naweza, e Mwokozi. Unaweza Baba, unaweza. Oh, una nguvu, una nguvu Bwana, una nguvu wewe Bwana, una e Mwokozi, una nguvu. Kwenye uko, inua mikono yako mbili juu,
Hallelujah.
funga macho yako na miziki inyamaze kimya, kwa sababu kuna mara nyingine roho ya Mungu inatembea ndani ya ukimya. Uwanja yote tunyamaze kimya, na uwepo wa Mungu unataka ingia kufungua watu, na roho ya Mungu inataka kushuka kuchoma yote ambayo shetani amepanda ndani ya maisha ya watu. Ile mizizi ambayo haikupandwa na Mungu inataka kuongolekana. Kuwa concentré hata uko mbali, uwepo wa Mungu itakugusa kule kwenye uko. Utasikia moto kwa magoti, utasikia moto kwa ile mikono inapanda ndani ya kifua, pengine itaanza kumiguu inapanda juu. Itakuwa roho ya Mungu iko nafungula maisha yako. Uwepo wa Mungu uko hapa. Achilia roho yako ikuwe wazi, Mungu akuguse. Toka mu distraction, kuwa concentré. Mu roho yako anja ambia Yesu niguse, mie njoo uguse, mie njoo uguse. Fe, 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 fe. Tunaachilia moto, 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 moto. Choma, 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 choma. Uwezo wote wa giza, uwezo wote wa giza. Hey, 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 hey. Watumishi wa Mungu mwingie katikati, msaidie ule kaka pale katikati. Watumishi wa Mungu msaidie ule kaka. Atafadhali sana mumsaidie. Fe, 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 fe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunashusha moto. Choma, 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 choma. Choma, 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 choma. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya. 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 Hashiria moto, moto, moto. Moto wa Roho Mtakatifu ushuke. Moto wa Roho Mtakatifu shuka. Nachililia uwezo, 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 uwezo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mkuje msaidie huyu mama hapa, pardon. Watumishi wa Mungu tukue suple. Huyu mama muguse kwa kichwa. Anje kualika moto kwa kichwa yake. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Baba, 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 Baba. Tembea, tembea. Gus. Gus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Minyororo na laana za jamaa zishindwe, zishindwe. Anja kujiombea nuku napika mikono, anja pika mikono. Kule kwenye huko anja kuomba nuku napika mikono. Sema minyororo ivunjike. Laana za jamaa zivunjike. Anja kujiombea, anja kujiombea, anja kukemea. Hey, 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 hey. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Katika jina la Yesu. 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 Anja kujiombea kwanza.
Pokea, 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 pokea.
Jiombee kwanza. Katika jina la Yesu. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu.
Receive it in the name of Jesus.
Fe, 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 fe. Katika jina la Yesu.
Receive it in the name of
Anja kukemea mapepo yote ya jamaa, ulosi, ulosi, uchawi.
Fire, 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 fire. Take it in the name of Jesus.
Moto, moto, moto.
Take it in the name of Jesus.
Hey, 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 hey.
Be free in the name of Jesus. Be free in the name of Jesus.
Tunashusha uwezo wa Roho Mtakatifu katika uwanja huyu. Tunashusha moto. Wale ambao wako kule nyuma, omba, omba, omba.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Ne sois pas distrait.
In the name of Jesus.
Il y a la présence de Dieu en ce lieu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kuna uwepo wa Mungu wa ajabu katika jina la Yesu.
Fire, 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 fire. Fire, fire, fire.
Katika jina la Yesu.
Fire, fire.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Hey Baba.
In the name of Jesus. Endelea kuomba mpendwa.
Hey.
Ambia Mungu niko hapa.
Hey.
Ambia Mungu niko hapa. Nina haja na wewe. Reza katarabaresh.
Hey. Hey.
Receive it.
Hallelujah, hallelujah.
Receive it. Receive it.
Hallelujah. Endelea kuomba ukichapa makofi.
Receive it.
Ile makofi iko mabombe.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Anja kusukuma moto katika kaya ya adui.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Mahali jina ya jamaa yenu inafungwa, Mungu anaenda kuwatosha kule.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pokea liberté.
Mahali kunafungwa, Mungu anataka kuwatosha.
Mungu akakuweke huru. Mungu akakuweke huru. Naachililia. Moja, mbili, pokea in the name of Jesus.
Sikia.
In the name of Jesus.
Yesu.
In the name of Jesus. Pokea, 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 pokea. Yakatoke, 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 yakatoke. Fire, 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 fire in the name of Jesus.
Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Oh, Yeshua Mashiach.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Yesu.
In the name of Jesus. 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 In the name of Jesus.
Hallelujah.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Oh, Yeshua Mashiach.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Yesu.
Take it. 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 Take it.
Yeshua Mashiach.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Yeshua, tembea, fungua watu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Wow.
Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus.
Fire in the name of Jesus. Holy Spirit akakuweke huru.
Yeshua Mashia,
Moto, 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 moto kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inakuweka huru. Damu ya Yesu inakuweka huru kuanzia sasa.
Yeshua,
Kuwa huru, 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 kuwa huru.
Yeshua Mashia.
Baba, kwa jina la Yesu naachililia hiyo neema hata kwako mpendwa. Ninaachililia, naachililia, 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 naachililia. Receive it in the name of Jesus.
Moto, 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 moto.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Gusa, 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 gusa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Pokea, pokea, pokea mtoto, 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 mtoto.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Lebrana na masonde brore sata.
Fungua, fungua, fungua. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Inara baba baba leka
Haleluya, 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 haleluya.
baba sate
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya.
terebro inara baba shetere baba inara baba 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 shetere. In the name of Jesus.
Sikia, tutaendelea kuombea watu, lakini inua mikono yako mbili mahali huko, hata huko kule nyuma, inua mikono yako mbili juu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Take it. Take it. Take it. Take it.
Sema asante Yesu
Take it.
kwa kunifungua.
Take it. Take it.
Asante Yesu kwa kunigusa.
Take it. Take it.
Ee Yesu, asante kwa kufungua maisha yangu. Ulozi, uchawi hauna mamlaka tena katika maisha yangu. Maisha yangu umefunguliwa. Maisha yangu imekuwa huru.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Ee Yesu, nionee huruma. Nimezarauliwa, nimeonelewa siku mingi, nimekosa msaada, nimekosa tumaini.
Naachilia neema yako juu yake. Neema yako juu yake.
Yesu Kristo, asante kwa sababu umenifungua.
Neema yako juu yake. Neema yako juu yake. Kwa jina la Yesu.
Asante kwa sababu umefungua familia yangu, umefungua maisha yangu, umefungua nchi yangu, umefungua mji wa Oicha.
Jesus. Take it in the name of Take it in the name of Jesus. Take it in the name of Jesus. Take it in the name of Jesus.
Asante Yesu, mkono wako umeonekana hapa, umeonekana hapa, umeonekana hapa, umeonekana hapa, umeonekana hapa.
Ukamweke huru. Ukamweke huru kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu kwa kunisaidia, kwa kunigusa.
Pokea, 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 pokea. Baba, Baba, shendere brore sanda.
Asante Yesu kwa uwezo wako, kwa mkono wako.
Baba, kwa jina la Yesu, naachilia uponyaji, naachilia uponyaji, naachilia
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Shetani ameshindwa, ameshindwa, ameshindwa na ameshindwa.
kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndio maana tunamchapia Bwana makofi, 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 makofi.
Haleluya,
Haleluya,
haleluya, haleluya, haleluya,
asante. Tunafanya hivi, eh? Tunafanya hivi.
haleluya.